Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko sehemu ya Marhaba katika nyumba moja ya mjane ambaye kwamba bwanake ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amtanganye na wema, na sisi tulioko nyuma Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Mjane kama huyu tegemeo lake kubwa ni kule taufiki na riziki tokao kwa Mungu kwa njia hata asioijua ama asioitarajia kama hii ya leo. Sisi tumepata habari ya kwamba pana mjane aliyeshika dini, aliyosimama kimsimamo wa sawa, na ana watoto wake ambao kwamba mume wake ameenda mbele za haki, bali sitoshi ana na watoto wa dadake wadogo ambao kwamba dadake pia ameenda mbele za haki. Kwa hivyo kuna wake mwenyewe kisha akachukua na wadadake. Hii huonesha mjane huyu ni mwenye imani na ni mjane ambaye kwamba yuko tayari kivovote juu ya umaskini wake na uzito wake, lakini aketi na wake au aketi na wandugu yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki sana. Sisi tumekuja kumletea iftar kama hii mnaiona, na iftar hii yatoka kwa ndugu yetu aliyoko Dubai, ambaye kwamba mwenyewe akanambia inshallah shekhe, kwa amana ambayo kwamba nitakutumia taniangalia mahali ambapo kwamba kwa mayatima, na kwa nyumba hii mama huyu ana mayatima wake na wengine ambao kwamba ni wadadake. Mwenyezi Mungu akubariki sana ndugu yetu uliofanya kheri kama hii. Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati yako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu ili uzidi kufanya kheri, kwa sababu kwa kupitia mambo ya kheri ndio sisi kufaulu kwenye mambo yetu hapa duniani na kesho akhera. Sina mingi isipokuwa namkaribisha atupe neno la shukurani. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniletea riziki hii na neema hii. Kisha namshukuru aliotoa msaada huu, jazake kwa Mwenyezi Mungu inshallah.
Shukran sana. Mpaka hapo tutasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.